Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi inaitwa Nataka Kufa, ukiwa ni msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati tunasubiri kuona itakuwa ni vipi kwa Jamali mara baada ya kurejea kutokea Colombia, na huku akiwa amefanikiwa kumpata mwanasheria mkuu wa serikali, japo tunajua kabisa kwamba huyu aliyempata yeye alikuwa ni feki. Lakini pia itakuwa ni vipi Jamali atakapokuja kujua kwamba rafiki yake wa pekee Rashidi ameuawa vibaya sana na Alexander. Tuanzie kwanza katika story ambayo babake na Catherine alikuwa anaitwa kwa kueleza ni kwa nini mtoto wake Catherine kuna wakati alikuwa na hasira sana, na kama atazipata hizo hasira basi kuna kuwa kuna mtu yoyote ambaye anaweza kupigana naye, anaweza kuua watu wengi kwa sekunde tu. Karibu sana tuendelee na story ile ambayo tuliona babake na Catherine alikuwa ameelekea kule nchini China. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kusema kweli kabisa lilikuwa ni jambo la kushangaza sana, na sio kwangu tu, hata kwa mama yake na baba yake wote. Hakuna mtu hata mmoja ambaye alikuwa anaelewa hicho kitu katika maisha yote ambayo alikuwa amemlea binti huyo. Mama yake aliuliza kwa hiyo bibi kwamba akiamka atakuwa salama ama bado atakuwa katika hali kama hiyo, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa anaogopa sana kumpoteza binti yake wa pekee kabisa ambaye alikuwa amebahatika kumpata. Akaambiwa kwamba ataamka akiwa vizuri kabisa wa afya, wala hata kumbuka chochote ambacho alikuwa amekifanya. Lakini aliongeza kutoa tahadhari kwamba kila muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo anavyozidi kuwa hatari zaidi. Maana yake ni kwamba kama yule alikuwa ni hatari, basi atakayekuja kurithi mwingine ndio atakuwa ni hatari zaidi. Yule mzee aliuliza kwa hasira kubwa kweli kweli kama kulikuwa na njia ya kulimaliza hilo tatizo. Yule bibi alimwangalia sana mzee huyo kama kuna kitu ambacho alikuwa anakihitaji kuhakikisha kwake kwanza kabla ya kumjibu swali hilo, na kisha aliamua kumwambia kwamba namna kulitatua hilo tatizo kulikuwa na njia mbili tu basi. Njia ya kwanza ilikuwa ni kumuua kabisa huyo mtu, kitu ambacho kilipingwa sana na familia nzima. Lakini njia ya pili, kabla ya kuzungumza, akaniangalia sana mimi kwenye macho yangu na kisha akaninyoshia mimi kidole na kuzungumza. Yule pale ndio mwenye hatima binti yako. Kwa namna mbili, yule ndiye ambaye anaweza kumfanya mwanamke huyu asije kubadilika tena katika maisha yake yote. Lakini pia ndiye ambaye pekee anaweza kumfanya huyu akapona kabisa tatizo lake na kuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Alikuwa anazungumza vile yule bibi. Alimaliza kuzungumza na kisha aliondoka zake pale. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira sana yule bibi kwa kitu ambacho ile familia walikuwa ni kama walikuwa wanataka kumdhulumu mjukuu wake kwa kumlazimisha kuolewa na mtu ambaye yeye hakuwa amempenda kabisa na wala hakuwa amemkubali kabisa kuishi naye. Kusema kweli kabisa, yale maelezo mimi yakanipatia maswali mengi sana kwamba ni kivipi mimi nimfanye apone kabisa. Ina maana kwamba kuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinatakiwa kifanyike kwangu mimi ili kusudi yule binti apone. Hata hivyo sikukitilia maanani kabisa, na nilichokuwa najali mimi ulikuwa ni usalama wa yule mwanamke kwanza, kwa sababu kusema kweli kabisa alikuwa ananijali sana na alikuwa tayari kufanya chochote kile kwa sababu alikuwa amenipenda sana, na sikuwa na sababu ya kumkataa kwa sababu ya ile hali yake ambayo alikuwa nayo. Niliamua kumpokea kwa kila kitu chake vile ambavyo alikuwa. Yalipita masaa mawili ndipo sasa alipokuja kuzinduka. Mara baada ya kuamka hakuwa na kumbukumbu yoyote ile kichwani mwake kwa kile ambacho alikuwa amefanya. Kitu cha kwanza kabisa aliamka na kisha kuanza kuita jina langu, japo walinzi walionywa sana kwamba hatakiwi kabisa kujua kitu chochote kile, lakini walikuwa wakimuona basi wanamuogopa sana. Kwa mtu ambaye alibahatika kumuona wakati amebadilika na mauaji ambayo alikuwa ameyafanya pale, basi alikuwa anahitaji moyo wa kipekee sana kuendelea kwa karibu yake. Kwa wenye mioyo milaini wasingeweza kabisa kukifanya kile kitu kabisa. Alikuja na kisha kunikupatia. Familia yake wote walimwambia kwamba wamekubali mimi ni muoe bila kujua kilichotokea kilikuwa ni kitu gani. Basi alikuwa ni mtu mwenye furaha sana tangu siku ile, na ndani ya wiki moja tu nilimuoa na kuanza kuishi naye kama mke wangu.
Alikuwa ni mtoto wa kitajiri sana, lakini hiyo haikumfanya kuwa mwanamke wa hovyo kwangu. Alikuwa ni mke bora sana na alikuwa anatekeleza majukumu yake yote kwa 100% kabisa. Kwa kusema kweli kabisa nilimpenda sana. Mara baada ya mwaka mmoja kupita, Mungu alitujalia tukapata mtoto wa kike, na kusema kweli kabisa ilikuwa ni moja kati ya familia iliyokuwa na furaha sana. Na huko nilikuwa nafanya kazi yangu ambayo niliagizwa na nchi yangu kwa asilimia zote 100. Siku ambayo sitoweza kabisa kuisahau kamwe katika maisha yangu. Ilikuwa ni siku ambayo kusema kweli kabisa ilikuwa ni siku mbaya sana katika maisha yangu yote. Nilikuwa nimetoka kwenda supermarket kumchukulia mtoto baadhi ya mahitaji, ni kama dakika 30 tu, lakini wakati narejea nilikuta mtoto alikuwa analia sana. Sikujua kabisa imekuwa vipi kwamba mama yake hajasikia mtoto wake alivyokuwa analia kama hivyo ama vipi. Mwili wangu ulisisimka sana. Nikajua kwamba ile eneo lazima kuna tatizo. Nikaamua kutembea kwa makini sana mpaka jikoni. Nikashangaa sana kuona kwamba kulikuwa na damu. Nikaingia kwa spidi kali kweli kweli, na kile ambacho nilikwenda kukiona nilitamani bora hata ningekufa. Mke wangu alikuwa amekatwa na upanga kwenye shingo yake na alikuwa amekufa tayari. Nilisahau kabisa kwamba kuna mtoto alikuwa analia, na mimi nikaanza kuangua kilio pale pale kimpango wangu. Nililia sana kusema kweli, lakini ndani ya dakika 30 nikashangaa msafara wa familia yake walikuwa wanafika pale nyumbani kwangu. Mama yake mara baada ya kuona mwili wa mtoto wake alizimia pale pale, lakini baba yake alikuwa kawaida tu. Mpaka nilishangaa mno kwa nini baba yake alikuwa hajastuka kabisa kumwona mtoto wake akiwa vile. Akanipatia pole tu na kuniambia kwamba nijiandae kwa sababu kesho tulikuwa tunafanya mazishi. Kwake lilikuwa linaonekana kama lilikuwa ni jambo dogo kabisa, mpaka nikawa najiuliza maswali mengi sana. Ni kweli kabisa tulifanya maziko na nikaanza kufuatilia taratibu taratibu. Baadaye nikaja kugundua kwamba kumbe babake mzazi ndiye ambaye alikuwa amemuua kwa kuogopa jambo hilo kujulikana. Basi lingemsababishia sifa kubwa sana mbaya ambazo alikuwa amejitengenezea. Basi lingemharibia sifa kubwa sana ambazo alikuwa amejitengenezea. Niliumia sana kusema ukweli, lakini sikuwa na chochote ambacho ningeweza kumfanya mzee yule ambaye alikuwa ndio babake mzazi. Na ingekuwa ni hatari sana kwangu kama ningekwenda kuanzisha vurugu kwenye ile nchi. Ningeharibu kabisa kazi. Mara baada ya mwezi mmoja kazi yangu nilimaliza vizuri kabisa na nilikuwa natakiwa kurejea nchini kwangu Cuba. Ilitakiwa sasa nikawaage kwa kudanganya kwamba ninasafiri kibiashara na mwanangu na ningerejea mara baada ya muda. Cha ajabu nilishangaa kweli kweli na kutana na taarifa za msiba. Yule mzee pamoja na mke wake walikuwa wamekufa. Ilikuwa ni mara baada ya yule mke wake kugundua kwamba mumewe ndiye ambaye alikuwa amemuolia binti yake, naye hakuona kabisa umuhimu wa kuendelea kuwa na huyo mwanaume. Alimwakia sumu kali kwenye kinywaji chake. Mara baada ya mumewe kunywa alikufa pale pale, na yeye akaamua kujiua mwenyewe. Yule bibi akanifuata na kisha kunipatia ukweli wote kwamba dawa ya kutibu hilo tatizo, cha kwanza kabisa ni kutopingana na kitu ambacho huyo mtu atakipenda mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna kitu ambacho ametokea kupenda, inatakiwa ni mruhusu moja kwa moja akipende mwenyewe na akipate kwa hiari yake mwenyewe. Lakini dawa ya kuliondoa hilo tatizo kabisa kwa mtu ambaye itathibitishwa kwamba yeye kampenda, basi anatakiwa huyo mtu ampatie figo yake moja ipandikizwe kwake, ya kwake moja itolewe. Hapo sasa ndio atakuja kupona na atakuwa binadamu wa kawaida kabisa. Kwa hivyo mtu ambaye atampenda binti yangu akimtolea figo moja, yeye akabaki na figo moja, yeye atabadilishwa moja itatolewa na kisha itawekwa hiyo. Kwa hivyo bado atakuwa nazo mbili. Niliyashangaa sana ile maelezo kusema kweli, kwa sababu mtu ambaye nilikuwa natakiwa kumfanyia hivyo alikuwa tayari ameshafariki dunia. Hilo jambo ni bora tangeliweka wazi mapema kabisa, na kwa sasa sikuwa na maana yote ya kufanya kwa sababu mke wangu alikuwa ameshafariki. Alisikitika sana na kuangalia kwenye mikono yangu. Nilikuwa nimembeba mtoto mchanga ambaye tulikuwa tumejaliwa kumpata. Sasa huyu ambaye umembeba hapa ndio hatari kuliko hata mama yake. Ikija kutokea siku akampata mtu akampenda, basi usije kabisa ukapingana naye. Utamwaga damu za watu wasiokuwa na hatia yoyote ile wengi. Hakikisha anaishi na huyo mtu ambaye atakuwa amemchagua mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile ule bibi, na kusema kweli kabisa maelezo yake akaniacha mdomo wazi kabisa. Nilipatwa na mshangao mkubwa sana.
Ilimaanisha kwamba mtoto wangu ndiye ambaye alikuwa ni mrithi ambaye alikuwa anafuata kwenye huo ukoo wao. Yule bibi akanipatia makaratasi ambayo sikujua kabisa alikuwa na nini ndani yake. Baadaye nilipokuja kuangalia niliona kwamba ilikuwa ni robo tatu ya utajiri wa ile familia nzima. Zilikuwa ni pesa nyingi mno ambazo zinamfanya mtu kwa miongoni mwa matajiri wakubwa sana duniani. Sikuelewa kabisa kusema ukweli ni kwa nini alifanya kama hivyo kunipatia mimi zile mali. Nilimuuliza na huku alikuwa anaelekea ndani. Aligeuka na kisha kunijibu, mtoto wako ndiye mzaliwa pekee katika hii familia, na kila kitu ambacho kiko ndani ya familia hii ni cha kwake. Mali zote ambazo anaziona ni za kwake, na kama atakuwa basi siku moja mrudishe China aje kusimamia mali zake mwenyewe. Alikuwa anazungumza vile huyu bibi, na ile ndiyo ilikuwa ni kauli ya mwisho kabisa kukaa ndani ya China kuipata kwa yule bibi. Mtoto wangu ndiye ambaye alikuwa ni mrithi wa kila kitu katika ile familia, na sikuweza kabisa kuendelea kukaa tena kule. Ndipo sasa nilipoweza kurejea tena ndani ya Cuba na kuanza maisha yangu mapya kabisa ya ujasusi. Mpaka leo hii nipo hapa kwa kufanikisha ile kazi ambayo nilitumwa, na ndio maana nikapata nafasi kubwa ndani ya jeshi, na leo nimekuwa ni mkuu wa majeshi na kambi zote kubwa za kikomando hapa Cuba. Ilikuwa ni hadithi ndefu kwelikweli ya Mheshimiwa Yudeli, baba yake mzazi na Catherine. Alikuwa anaelezea kwa undani kabisa chimbuko la hizo nguvu ambazo alikuwa anazungumzia na kuziogopa kwelikweli. Ilikuwa ni hadithi ya kusisimua na kufurahisha mno. Hakuna hata mmoja kati ya hao makomando wawili ambaye mzee huyu alikuwa anawaamini sana alikuwa anataka hadithi hiyo iishe. Ilikuwa ni kama movie moja nzuri kweli kweli ya kuvutia. Mzee, kusema kweli kabisa, hata sijui nikupatie pole ama nikupatie hongera, lakini wacha nikupatie hongera tu kwa sababu mambo uliyoyapitia humo ni moja kati ya ndoto nzuri sana ambazo kila mtu anapoota kila siku hatamani kabisa iweze kuisha katika maisha yake. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye hiyo simulizi yako. Hakika unapaswa kuandikwa katika vitabu ambavyo vitadumu miaka na miaka. Alikuwa anazungumza pale mlinzi wake mmoja ambaye huyu alikuwa anaitwa Fideli. Alikuwa anafurahia hadithi nzuri kweli kweli ya kiongozi wake. Alikuwa anatamani hata isiishe kabisa, aendelee kufaidi tu. Ya, ni kweli kabisa. Hii dunia kama hujamjua mtu huwezi ukajua kabisa mambo gani ambayo amebeba katika moyo wake. Mpaka pale ambapo utakaa naye kwa ukaribu zaidi ndipo utajua huyu mtu ni mtu wa namna gani. Hiki ni kitu ambacho nyie ndio mmekuwa watu wa kwanza kabisa kukijua. Sio rahisi kabisa kila mtu aweze kukijua. Ni maisha halisi kabisa ambayo niliyaishi, japo inaniuma sana kwa sababu mtu ambaye ni mlengwa hajui chochote kile, hata kifo cha mama yake nilishamdanganya. Inafika muda nafsi yangu inanisuta sana kufanya kama hivyo. Inabidi ifike muda anatakiwa kujua ukweli kabisa na nini sababu ya kifo cha mamake mzazi. Siwezi kabisa kuendelea kumficha chochote kile tena. Alikuwa anazungumza pale Mr. Yudeli. Alikuwa anaongea hivyo leo kwa mara ya kwanza kabisa, na huku alikuwa anajifuta machozi katika macho yake. Mpaka vijana wake walikuwa wanamshangaa kweli kweli kuna kwamba huyu komando inakuwa vipi leo alikuwa anatoa mpaka machozi kabisa, kwa sababu hajawahi kabisa kutoa chozi hata siku moja. Leo alikuwa amekumbuka mbali sana miaka hiyo ambayo alikuwa na familia yake pamoja na mambo yake ambayo yalimsibu. Kusema kweli kabisa alikuwa anaumia sana. Bosi, samahani, hivyo huyo mtoto ambaye walikuwa wanatuambia kwenye simulizi yako kwamba alizaliwa akarithi hizo nguvu za kutisha sana na kurithishwa utajiri ambao unaofanya kwa miongoni mwa watu wenye pesa nyingi sana hapa duniani, ndio Madam Catherine ama mimi ndio sijaelewa? Yule komando mwingine ambaye muda mrefu alikuwa kimya ukiachana na Fidel aliuliza vile swali, na huku alikuwa ni kama haamini kabisa hicho ambacho alikuwa amesikia. Ndio mwanangu ambaye namzungumzia hapa ndio Catherine mwenyewe, na yote mliosikia hapa yanamhusu yeye kwa asilimia zote 100. Alimaliza kuzungumza pale Mr. Yudeli na kisha aliondoka. Alikuwa anaonekana anahitaji muda wa kupumzika mzee huyu. Alikuwa amekumbushwa maisha ya mbali sana zamani zile ambazo alikuwa yeye na mpenzi wake waliokuwa wanapendana sana. Makomando hawa wawili walikaa chini kwanza kwa sababu hawakuamini kabisa hicho kitu ambacho alikuwa ameambiwa. Bado walijua kwamba walikuwa kwenye ndoto na sio uhalisia kabisa wa mambo ambayo yalikuwa. Ni jambo la kushangaza kweli kweli.
Walikuwa wanaishi na kiumbe hatari zaidi na miongoni mwa watu matajiri zaidi duniani. Wote walikaa chini na kuishiwa nguvu kabisa. Tukirejea sasa huku Tanzania, Bwana Jamali pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali bila kumsahau rubani walikuwa wamefika katika eneo ambalo walikuwa wanasubiri wanajeshi pamoja na mkuu wa majeshi. Walishuka ndani ya ndege na huku alikuwa amemshika mtu wake, naye alikuwa na alama za damu na nguo zake kuchakaa kabisa. Kwa masaa machache tu ambayo alikuwa huko, alionyesha wazi kabisa kwamba hali ambayo alikutana nayo huko haikuwa ni ya kawaida kabisa, mpaka alikuwa amefanikiwa kumpata mtu huyo. Ni miongoni mwa watu ambao mnaonekana mnaujali sana muda. Nimevutiwa sana na hilo. Nilikupatia masaa kadhaa tu ambayo nilikwambia mpaka kufika asubuhi umeshamaliza kazi, na ni kweli kabisa umerudi asubuhi mapema kabisa, na tayari umesharudisha mtu wetu. Mkuu wa majeshi, watu ambao alikuwa amezungukwa nao walimfanya awe na uhakika wa maisha yake sana, kwa sababu hakuwa na hofu yoyote ile juu ya hilo. Japo alishtuka kweli kweli mara baada ya kumwangalia vizuri mwanasheria mkuu wa serikali, aliona kabisa kwamba hakuwa na jicho moja. Aliogopa sana kuona hivyo. Hakuongeza kitu, alitoa simu yake kwa mfuko na kisha alipiga mali. Ndio mheshimiwa, mtu wetu tayari amesharejea muda huu, japo hayupo sawa, ametolewa vidole viwili pamoja na jicho moja. Sawa, kuna shida kabisa mheshimiwa. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa majeshi, na bila shaka alikuwa anafanya mazungumzo na mheshimiwa rais wa nchi ya Tanzania. Walimchukua mwanasheria mkuu huyo na kumpakiza katika gari. Alikuwa anapelekwa katika eneo ambalo Jamali hakujua kabisa alikuwa ni wapi. Yeye alibaki pale pale, na huku alikuwa amezungukwa na wanajeshi wengi kwelikweli waliokuwa na silaha kali. Nionyeshe ni wapi dadangu alipo, kwa sababu nimeshamaliza kazi. Hiyo ilikuwa ni kauli ya kwanza kabisa ambayo Jamali alikuwa ametoa katika mdomo wake tangu ashuke katika ndege hiyo ya kivita. Kazi ya kumtafuta dadako unatakiwa kuifanya wewe mwenyewe. Acha uvivu kijana. Mimi siwezi kabisa kujua alikuwa dadako ni wapi. Kikubwa ni kwamba umefanya kazi ambayo sisi tulikutuma na unatakiwa kupotea haraka sana kwa sasa. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaangalia juu kidogo kama kuna ishara alikuwa anaitoa. Jamali aliangalia juu sawa magari ambayo haya yalikuwa yamepangwa, lakini hakuna chochote kile. Alimgeuzia macho yake mkuu wa majeshi. Nionyeshe kabla hata Jamali hajamaliza kuzungumzwa, alikatishwa pale pale na mkuu wa majeshi. Kabla hujaanza kutupigia makelele hapa, shika hiyo simu na kisha uangalie kwanza. Alizungumza pale mkuu wa majeshi na kisha akarusha simu kuelekea kwa Jamali. Jamali alishuhudia ndugu yake wa kufikia Rashidi alikuwa anafanywa ukatili mkubwa kweli kweli. Aling'ata meno na macho yalibadilika pale pale na kuwa mekundu. Ile muuma kweli kweli rafiki yake vile ambavyo alikuwa na wao kikatili. Na huyo ambaye alikuwa anafanya mauaji hayo alikuwa ni Alexander. Na kusema ukweli kabisa walikuwa na unyama ambao walikuwa wamepitiliza katika maisha ya kawaida. Lakini kitu kingine cha ajabu ni kwamba katikati ya hiyo story akasikia jina la Catherine. Alishtuka kweli kweli kusikia hilo jina. Na huyu Catherine ameingia vipi hapa? Aliuliza pale swali Jamali, na huko macho yake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba yalikuwa anatoa machozi kwa mbali. Alikuwa anauliza kwa hasira kweli kweli. Vipo naogopa huyo ukaba wako atakuwa amekufa eh? Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza vile kwa jeuri kweli kweli. Na ni kweli kabisa ilikuwa ni zamu yake kutamba kutokana na ulinzi aliyokuwa nao. Mwanaume alikunja hiyo simu mpaka ilipasuka pale pale. Alijizoazoa kama mzimu na kisha kujirushia upande ambao alikuwa amesimama mkuu wa majeshi. Kauli zake zilikuwa zinamchoma kweli kweli moyoni, lakini ni kama vile Jamali walikuwa wanamsubiria aweze kufanya hizo vurugu. Kule kwenye magari ambako mkuu wa majeshi alionyesha kutoa ishara kama dakika mbili zilizokuwa zimepita, alitokea mtu ambaye alikuwa kwenye koti kubwa kweli kweli, na huku alikuwa amejirusha hewani. Mkononi mwake alikuwa na silaha nzito mno. Alimimina risasi nyingi kweli kweli ambazo zote ziliisha kwenye mwili wa Jamali. Risasi 9 zilitosha kudhoofisha mwili wa Jamali kabisa, ambaye huyo hakuwa na hali kabisa. Alidondoka chini vibaya mno pale pale. Damu nyingi mno zilikuwa zinamtoka na huku alikuwa anatoa machozi kwenye macho yake. Alikuwa anapumua kwa shida kweli kweli. Alexander alitoa pale kibabe kweli kweli mbele ya Jamali akiwa hana hata uwezo wa kunyanyua kidole chake kimoja tu. Ulimbaka na kumuua dadangu mimi, kibaka kabisa wewe. Kwanza kabisa ninauma sana kukua haraka kama hivi.
Ulipaswa kufa kikatili mno. Mshukuru sana Mungu na kufa kistaarabu sana hivi. Mimi ndiye ambaye niliua familia yako yote, na mimi ndiye ambaye nilikata kichwa cha baba yako mzee Johnson Malisaba na kwenda kukihifadhi Buguruni, na huko huwa kinawekewa tu maji machafu kila siku. Mimi ndiye ambaye nilimuua Timotheo Jordani ndugu yako, na mimi ndiye ambaye nimemmaliza kabisa rafiki yako Rashidi ambaye alikuwa anataka kukusaidia. Na leo ndiye mimi ambaye nakuua na wewe kabisa, familia nzima naiteketeza mwenyewe. Tutakutana katika dunia nyingine ambayo utapaswa kuniheshimu sana. Alikuwa anazungumza pale Alexander. Mara baada ya kumaliza kujinadi, akamwongezea Jamali risasi moja kwenye kifua chake na kumfanya tulia kimya. Hakuwa anapumua kabisa Jamali wala kuonyesha dalili yoyote ya kuwa na matumaini ya kuishi tena. Nendeni kamtupe baharini. Ilikuwa ni kauli ya mkuu wa majeshi wakati anajifuta damu ambayo ilikuwa imemdondokea kwenye paja la uso wake. Ilikuwa ni amri. Kwa hivyo wanajeshi waliobeba mwili wa Jamali na kisha kuupakiza kwenye gari mpaka posta, ambako huko waliupakiza kwenye boti na kwenda nao mbali kabisa. Walikwenda kuutupa kwenye bahari ya Hindi na kugeuza kurejea nchi kavu. Mwanajeshi mmoja aligeuka na kisha kuangalia sana kile ambacho alikuwa amefanya. Alikuwa anatoa machozi kwa sababu ilikuwa inamuuma kweli kweli kuona kwamba mtu ambaye hakuwa na hatia kabisa, alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba ipo siku hata wao inaweza kuwatokea. Yaani kama komando mkubwa namna kama hiyo anafanywa hivyo, vipi kwa wao wanajeshi wa kawaida tu? Si wanaweza kuuliwa kama panya tu siku moja? Kusema kweli kabisa aliumia sana, lakini hakuwa na chochote ambacho anaweza kufanya. Aligeuka tu na kisha kupiga saluti na kisha waliondoka kwa kasi kweli kweli. Kama utapata bahati ya kuyaishi maisha, basi mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tunaishi na binadamu ambao wako na roho ngumu kweli kweli, na inahitaji moyo mgumu sana kuweza kuishi nao. Kijana mdogo kabisa kama huyu akiwa na umri wa takriban miaka 24 kwenda 25 tu, katika harakati zake za kutetea haki yake na familia yake na kulipa kisasi cha familia yake, itanayaponza maisha yake mapema kabisa kama hivi, ikiwa bado nchi ilikuwa na mahitaji sana. Alexander alikuwa ni mtu mwenye furaha sana kupitiliza. Hakuwa na kitu ambacho ungezungumza mbele yake akakuelewa. Kummaliza kabisa mtu ambaye alikuwa ameichukua furaha ya maisha yake kwake lilikuwa ni moja kati ya jambo ambalo lilikuwa limempatia ushindi mkubwa sana katika maisha yake yote. Alikuwa kila muda akiangalia picha ya dada yake Deodata, basi alikuwa anacheka tu na kufurahia mwenyewe, na huku alikuwa anatoa machozi ya uchungu kweli kweli ambayo ni wazi ndani yake yalikuwa ni machozi yaliyokuwa na maumivu makali kweli kweli, ambayo haikuwa ni rahisi kabisa yeye kuweza kuyaeleza mtu akamwelewa. Risasi ambazo alikuwa amempiga nazo Jamali zikamfanya moyo wake kuwa mweupe kabisa. Alikuwa anafurahia kweli kweli kumaliza kazi. Kwa mara yake ya kwanza kabisa leo alikuwa anaingia kwenye moja kati ya chumba chake ambacho alikuwa anakitumia kuhifadhia suti pamoja na nguo za bei mbaya. Alichukua moja kati ya suti kali kweli kweli na kisha kunyosha mwenyewe na pasi, na kisha alichukua suti moja nyeupe ambayo ilikuwa inang'aa sana akainyosha pia. Alifungua kabati kubwa ambalo ndani yake lilikuwa limesheheni viatu ghali mno. Draw ndogo ilivutwa na kisha ilichaguliwa moja kati ya saa ya gharama zaidi duniani aina ya Rolex. Alivaa na kisha alipendeza sana. Miwani pamoja na kofia kubwa la kitajiri likamfanya awe miongoni mwa wanaume wazuri mno. Licha kwamba alikuwa na alama kubwa ya bisu katika uso wake, lakini leo alama hiyo ilikuwa imefichwa na umaridadi ambao alikuwa anaonekana nao katika mwili wake. Kwa namna ambavyo alikuwa anaonekana Bwana Alexander, kwa mtu ambaye ndio mara yake ya kwanza kabisa kumuona, kama angeambiwa kwamba huyo ni dubwasha la kutisha na ameua zaidi ya watu 1000 katika maisha yake, na kinakuwa ni kiumbe ambacho huwa kinatisha zaidi pale ambapo kinashika kisu katika mikono yake, hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuamini kabisa. Angebeti hata mke wake kubisha kuhusu hilo jambo. Alexander alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa ni miongoni mwa wanaume wastaarabu zaidi kwa huu muonekano wake wa leo, na labda pengine alikuwa ni mmoja kati ya wafanyabiashara wakubwa mno kuwahi kuzaliwa katika nchi hii. Pesa haimkatai mtu yoyote ule. Pesa ni sabuni ya roho. Unatakiwa uamini tu kwamba hiyo hali pamoja na sura ulionayo kwa sasa sio yako. Ni sura ya umasikini tu umeifanya mwenyewe, lakini wewe ni mzuri mno. Hakikisha tu unakuwa na pesa basi. Utaheshimiwa na kila mtu. Utakuwa ni ndoto ya kila mwanamke kuwa na wewe. Kila binadamu atahitaji kuwa na wewe karibu.
Utanukia na hakuna kitu chochote ambacho utashindwa kupata hapa duniani, kasoro kifo tu basi. Haya ni maneno ambayo aliyakumbuka vizuri kabisa Bwana Alexander, kwa sababu alishawahi kuambiwa na mamake mzazi jioni moja akiwa mdogo sana, wakati wamekaa jikoni wanaota moto. Yale maisha ambayo alikuwa anasimuliwa na mama yake leo ndio alikuwa anayaishi. Kwake ilikuwa ni kama ametimiza ndoto. Alexander alitabasamu mara baada ya kujiangalia kwenye kioo. Hakutaka kabisa kuondoka hapo. Alikuwa anatamani sana kuendelea kuwa hapo. Alikuwa anajifagilia kweli kweli na kujiona kwamba ni mmoja kati ya watu wenye bahati zaidi kuwa hai mpaka leo na kupata nafasi ya kuyafaidi maisha kama haya, kitu ambacho ni tofauti kabisa kwa watu wengi, kwa sababu huwa wanakufa hata kabla hawajayafaidi maisha vile ambavyo walikuwa wameahidi kuyafaidi. Nje ya nyumba yake Bwana Alexander kulikuwa na gari la kifahari mno. Leo ilikuwa ni siku ya kwanza kabisa yeye kumiliki mfanyakazi wa ndani. Alikuja kijana mmoja na huku alikuwa amevaa suti nyeusi kwa heshima na kisha kuzungumza na huyo mtu. Bosi, samahani, nikupeleke wapi? Alikuwa anauliza vile huyo mfanyakazi wake, na huyu alikuwa ni dereva wake ambaye huyo alitakiwa kuhakikisha anampeleka bosi wake huyo mahali popote pale ambapo atakuwa anahitaji kwenda muda wowote, lakini akazuiliwa kwa mkono. Sitaje mtu leo. Natoka mwenyewe. Nataka nitoke kwa miguu yangu na mimi nitembee tembee kidogo. Nimeishi kwa muda mrefu sana maisha ambayo yamenifanya nimekuwa mbali kabisa na hii dunia ya leo. Washa kwanza na mimi niyafaidi mazingira kwa mara ya kwanza kabisa nikiwa kwenye maisha safi kabisa. Wewe endelea tu na shughuli zako. Alikuwa anazungumza vile Bwana Alexander, na kwa mara ya kwanza kabisa leo kwenye maisha yake tangu awe na pesa za kutosha, alikuwa anahitaji kuzurura mtaani kwa miguu yake akiwa anatalii mazingira. Mara nyingi Bwana Alexander huwa anatembea, lakini ukimkuta anatembea basi utamkuta yuko sehemu na winda roho ya mtu na mingo yake ya kutisha. Lakini leo alikuwa ni mtu ambaye hata ingetokea anakuambia kwamba anafanya kazi benki, basi usingekuwa na nguvu hata ya kumwambia hapana. Ni moja kwa moja tu utakubali jambo hilo. Haya ndiyo maisha, siku zote huwa hayasimami. Binadamu anabadilika mno, lakini uhalisia wa ndani kabisa wa mtu huwa haubadiliki kabisa katika maisha haya. Na ndiyo ilikuwa hivyo kwa Bwana Alexander pia. Kupendeza kwake siku ya leo haikuwa ni sababu ya kutoa uhatari ambao alikuwa nao, ambao kama angebahatika hata kwa dakika moja tu, basi hiyo sehemu ambayo angekuwepo basi mngeenda kuokota maiti za watu wakiwa wameuawa vibaya mno. Alexander alitoka humo ndani na kisha kulifuata geti. Kwa mara ya kwanza kabisa mitaa ilikuwa kimya kabisa majira ya saa 11 jioni siku ya leo. Walikuwa wanaonekana watu wachache sana ambao hawa walikuwa wanapita na familia zao, hususan wale ambao walikuwa wanafanya mazoezi. Hicho sio kitu cha kushangaza kabisa katika mitaa ya Masaki, Dar es Salaam. Sio sehemu ambayo wanaweza ukakutana na watu ovyo. Ni watu wenye maisha ya juu sana ndio wanaishi huko. Watu huwa wanatoka na magari yao kwenye mageti yao na kisha hurudishwa na magari yao pia ndani. Kwa hivyo hakuna nafasi ya kuweza kuwaona watu ovyo. Kama vile ilivyo baadhi ya mitaa ya Uswahilini, watu wamejazana kila kona. Kwa hivyo hicho kitu hakikumshangaza kabisa Alexander. Alikuwa na enjoy kweli kweli vile ambavyo alikuwa anatembea, na huko taratibu alikuwa anapigwa na upepo wa bahari ambao huu ulikuwa unavuma kutoka baharini. Ilikuwa ni burudani kubwa sana katika upande wake. Alifika sehemu kwa mara ya kwanza kabisa aliagiza chakula ambacho wengi huwa wanakiita cha wanaume wa daa. Japo jambo hilo halina ukweli wowote kabisa, bali huwa inakuwa ni hali ya utani tu. Aliagiza chips, kuku pamoja na juisi nzito. Akaona namna vile ambavyo watu wa maisha ya kawaida walivyokuwa wanaishi kwa amani. Alikuwa anatamani mno maisha kama hayo. Maisha yake kila siku yeye ilikuwa ni kupishana tu na risasi kama sio visu na mapanga. Alivyohakikisha alikuwa ameshiba, aliendelea tu na safari yake mpaka ilipofika mida ya saa 1 za jioni. Alikunja mpaka barabara ya kuelekea Msasani. Hapo aliingia kwenye njia moja ndogo, kwa chini yake kidogo palikuwa na moja kati ya makasino makubwa sana ndani ya Masaki. Kwa leo alikuwa anahitaji akajiachia na kujichanganya kidogo na watoto wazuri. Alikuwa anajihisi alikuwa ni mwepesi kweli kweli kuanzia mwili mpaka moyoni mara baada ya kufanikiwa kummaliza kabisa Jamali. Alifika hapo na kisha kuagiza Jack Danieli. Kilikuwa ni moja kati ya kilevi chake pendwa kabisa Bwana Alexi. Alimaliza chupa yote na kisha kuagiza nyingine mbili. Jack Danieli ni moja kati ya vinywaji ghali sana, na hata ukimkuta mtu anakunywa kinywaji kama hicho, basi unatakiwa kumpatia heshima yake. Bei yake ni pesa ya kiwanja kabisa. Kwa Kwa muonekano wake wa aina ya vinywaji ambavyo vilikuwa mezani kwake, ilikuwa ni moja kati ya sababu kubwa sana ambayo iliwafanya warembo wa humo ndani ambao wengine walikuwa uchi kabisa waanze kujisogeza kwake baada ya kuonekana ukwasi ulikuwa ni sehemu ya maisha yake. Mbele ya macho yake walisimama wanawake wawili ambao hawa alikiri kabisa katika moyo wake kwamba hii dunia ilikuwa na vitu vizuri mno. Alimsifia Mwenyezi Mungu kumzawadia macho ya kuweza kuona vitu vizuri kama hivyo duniani akiwa bado yuko hai. Chaguo sasa lilikuwa ni lake Bwana Alexander, achague yupi amwache yupi. Wanaume tamani moja ya sehemu ya maisha yao. Alihisi kumwacha mmoja kati yao basi baadaye angejutia kweli kweli hicho kitu. Kwa hivyo alichagua wote. Aliwapatia ishara ya kukaa ambayo alikwenda moja kwa moja kumkalia kwenye mapaja yake. Mmoja alikalia sehemu ambayo ilikuwa ni kama ikulu kwake. Alipata msisimko mkali kweli kweli, na huku watoto wa kike walikuwa wanaendelea kumnyonya tu na kumpapasa masikioni pamoja na shingoni mwake. Walikunywa sana pombe hao warembo, na mwisho wa siku uvumilivu ulimsaliti Bwana Alexander. Ikamlazimu kuondoka na wanawake wote wawili, ambapo alimpeleka kwenye chumba kimoja ambacho hicho kilikuwa ni kizuri sana. Kilikuwa kimepambwa na kitanda cha bei kubwa sana. Hakupewa hata nafasi ya kuzungumza chochote. Alikuwa tayari ameshavuliwa nguo zake zote, na wakati huo hawa dada nguo zao zote walikuwa wamezitoa pia. Mate alikuwa anamtoka kweli kweli Bwana Alexander. Hapo hata angeambiwa kwamba shike japo kisu tu, hakuwa na uwezo kabisa. Nguvu ya mahaba ilikuwa imemwelemea kweli kweli. Sehemu zake zilikuwa zipo kwenye mdomo wa mrembo mmoja, kitu ambacho kilimzalisha msisimko mkali mno. Alikuwa anahisi mwili pamoja na akili vyote vilikuwa vinahama. Wakati mrembo mwingine mdomo wake ulikuwa upo kwenye mdomo wa Alexi. Alikuwa anafanywa vitu ambavyo hata wanawake hao wangesema kwamba awaoe siku hiyo hiyo, asingeweza kabisa kusema hapana. Aliona kama walikuwa wanamchelewesha. Alimshika mwanamke mmoja na kisha kumshikisha kitanda. Akazamisha mhogo wake na kuanza kuipata burudani ambayo alikuwa ameikosa kwa miaka mingi kweli kweli. Alikuwa na nguvu kubwa, alikuwa na pumzi pamoja na uwezo wa kutosha. Alikuwa anaendelea tu kumshughulikia mmoja, na huku baadhi ya vidole vyake vilikuwa kwenye sehemu za mwanamke mwingine. Walikuwa wanaendelea tu kupeana mate ya dhahabu ambayo huwa yanavutia mnapokuwa kitandani tu, lakini mtu akiyaweka kwenye kikombe huwezi kabisa hata kuyagusa. Lakini mtu akisema kwamba yaweke kwenye kikombe alafu yanywe, huwezi kabisa hata kuyagusa maisha yako yote mpaka anakufa. Mwanamke wa kwanza alilalamika kuchoka sana. Wakati wa mwamba alikuwa hatafikiri kabisa kufika kwenye safari yake. Ilibidi sasa kumtoa na kisha kumuinamisha mwingine. Alimpatia kazi nzito kwelikweli, kitu ambacho kiliwapelekea warembo hao kuanza kupokezana zamu kwa zamu, kwa sababu kama angekuwa ni mmoja, walihisi kabisa huyo mwanaume angemuua bure kabisa, kwa maana kwamba kuonyesha kabisa dalili za kuchoka. Kila muda alikuwa anaongeza kasi tu. Masaa matatu ya kazi nzito yaliwafanya warembo hao kila mtu ajirushe upande wake kwenye hicho kitanda ambacho alikuwemo. Walikuwa wamechoka mno, walikuwa wamelala uchi vile vile. Mwanaume licha kwamba alikuwa amelewa sana, lakini hakuwa ni mtu mwepesi sana namna kama hiyo kuchoka kirahisi. Alichokifanya ilikuwa ni kutoa bunda la dola mfukoni na kisha kuwarusha wale warembo ili kusudi wakiamka wakutane na malipo yao ya kazi yao. Alikuwa amelewa sana Alexander, lakini hakuhitaji kabisa kulala kwenye hiyo sehemu. Ilikuwa ni lazima arejee nyumbani. Alitoka mpaka nje na huku alikuwa na yumba yumba. Moyo wake ulikuwa ni mweupe kabisa, alikuwa ni mwepesi mara baada ya kufanya mapenzi kwa muda mrefu kweli kweli. Alisimama na kisha kukumbuka moja kati ya kauli ambayo bosi wake alishawahi kumwambia siku moja, mara baada ya huyo bosi kumfukuza mwanamke wake wa hasira sana. Mwanaume anapoingia kwenye mapenzi, hata kama anampenda vipi mwanamke wake, lakini kama mwanamke huyo hampi penzi, basi lazima atatafuta mwanamke mwingine wa kumridhisha kimapenzi, na ndiyo huyo atakayekuwa naye karibu. Wanaume sisi tuna hisia za karibu mno, na huwa hatuwezi kabisa kuzivumilia mara nyingi. Utavumilia mara moja, lakini mara ya pili huwezi kabisa kuvumilia tena. Utahitaji mwanamke kwa ajili ya kukutuliza. Sasa utatuliza wapi wakati mwanamke wako hawezi kukupa? Matokeo yake ndiyo kama hayo, kutafuta wanawake wanaojirahisisha kwa sababu ya pesa, ama kuwa na wanawake wengi ili kama huyu akigoma basi unamtafuta mwingine, ukiamini kabisa kwamba kati ya wanawake watano huwezi kabisa kukosa hata mmoja ambaye atakuwa tayari kukutuliza kwa huo muda. Na ndio sababu kubwa wanaume wengi lazima wachiti tu, kwa sababu wanawake wengi hawako tayari kutuliza hisia zao kila pale ambapo mwanaume anapohitaji kutulizwa, wakiwa wanaleta sababu nyingi ambazo hazina msingi.
Huyo mwanamke nimemvumilia sana, huwa ananipangia mimi muda wa kufanya naye mapenzi, kitu ambacho mimi sikiwezi kabisa. Bora nitafute mwanamke mwingine ambaye atakuwa tayari kunipatia mapenzi muda wote ambao mimi nitakuwa nataka, na sio muda ambao yeye ndio anataka. Huu ni upuuzi kabisa. Na wewe kama una dada yako unatakiwa uhakikishe kwamba unampatia huu ushauri. Kama atakuwa anampimia penzi bwana wake, basi ajiandae kabisa kuwa kwenye msululu wa wanawake wengi sana ambao watamilikiwa na huyo mwanaume. Alikuwa anakumbuka maneno ambayo alishawahi kuambiwa na bosi wake. Alitabasamu sana Bwana Alexander mara baada ya kukumbuka hayo maneno ya mtu mmoja ambaye huyu alishawahi kuwa bosi wake. Wakati huo yeye alikuwa anafanya kila kazi mtaani ili kusudi apate pesa ya kumlea mdogo wake Deodata. Bosi wake huyu alikuwa ananyimwa unyumba na mwanamke wake ambaye alikuwa ni mpenzi wake. Ilikuwa ni mpaka mwanamke atake ndio atampatia mapenzi, na ndio maana alimtimua bila huruma kabisa. Japo huyo mwanamke aliomba msamaha sana na kuahidi kwamba angebadilika, lakini alikuwa amechelewa sana, kwa sababu huyo bosi alikuwa amekuja na mwanamke mwingine ambaye ndiye alikuwa yuko tayari kumfanyia chochote ambacho alikuwa anahitaji na kwa muda wote ambao atakuwa anahitaji pia huyo mwanaume. Alexander alikuwa anaamini hiyo kauli ndio, kwamba mwanaume anapofanya mapenzi akili yake inakuwa nyepesi zaidi, hasa kwenye kuwaza vitu vikubwa. Anakuwa hana mawazo kabisa ambayo labda yatakuathiri ubongo wake. Anajikuta ni fahari na kujiona mtu wa muhimu sana kwenye kuijenga dunia kubwa ya sasa. Moyoni aliapa kabisa kuwa mtu wa kufanya mapenzi sana mara kwa mara, akiamini kwamba yatamsaidia kupunguza baadhi ya mambo kichwani. Kama leo alivyokuwa mwepesi, alikuwa anahitaji kila siku kwa hivyo. Aliondoka hapo na huku alikuwa anayumba kwa kulewa. Ukisikia la mgambo basi jua kwamba kuna jambo. Sauti ya kilevi ambayo ilikuwa imepita muda mrefu sana bila kuisikia katika masikio yake ni sauti ambayo alikuwa anajua vizuri kabisa, hata kama ingemtokea kwenye usingizi mzito akaisikia, basi angeikumbuka vizuri kwa asilimia zote 500. Alikuwa anaisikia kwa sasa. Ilikuwa ni sauti ya mzee mmoja wa zamani sana, alikuwa anaimba, na wimbo wake ambao alikuwa anauimba ulikuwa unaonekana na wimbo pendwa sana katika maisha yake. Ulikuwa ni wimbo ambao alikuwa anaupenda mno, ambao huu ulikuwa umeimbwa na TID. Ni wimbo ambao walishawahi kutamba sana miaka ya zamani. Kwa wazee wenzangu wa zamani kidogo, bila shaka wananielewa kwa usahihi kabisa. Pombe yote iliyokuwa kichwani mwake Bwana Alex ilipotea yenyewe mara baada ya kumsikia mzee huyo. Ilipotea bila hata kulazimishwa na mtu yoyote ule. Alishtuka kweli kweli kwa sababu alikuwa amemtafuta sana mzee huyo kwa miaka mingi bila kuwa na mafanikio. Ilikuwa ni kama miaka miwili sasa imepita tangu aweze kukutana na mzee huyo kwa mara ya mwisho kabisa maeneo ya Kibamba. Ni siku ambayo aliwaogopa sana binadamu. Mzee huyo ndiyo mtu ambaye alimuita na kumpatia uelekeo ambao atakuwepo Ashrafu Ahmadi siku ile hotelini kule Mikocheni. Hakujua kabisa huyo mzee alikuwa ameweza vipi kujua kama yeye alikuwa anamhitaji huyo kijana, lakini hakuanza hilo kwa wakati ule. Alikuwa anahitaji sana kumuondoa yule kijana duniani. Na ni kweli kabisa siku ile alifanikiwa kwenda huko Mikocheni hotelini, ambapo alimpiga risasi macho yake akishuhudia kabisa mtu akifa. Lakini cha ajabu ni kwamba baadaye alikuja kugundua kwamba huyo mtu hakuwa amekufa, alikuwa yuko hai kabisa na ni mzima wa afya kabisa. Na ndio sababu alimtafuta sana huyo mzee ambaye alikuwa anahitaji ampatie sababu ni kwa nini aliweza kumdanganya ile siku. Alifanikiwa kwenda mpaka nyumbani kwake Kibamba. Alikutana naye ndio, lakini mzee huyu alipotea na kumwambia kwamba kama sio kwa kimhitaji basi yeye ndio ambaye atakayemtafuta. Alikwenda pale ambapo alikuwa anakaa mzee yule, lakini alikutana tu na bustani ya mboga mboga, nyumba haikuwepo kabisa. Ni siku ambayo Alexander alishangaa kweli kweli dunia pamoja na watu waliomo ndani yake kwa maswali mengi kweli kweli ambayo hakuna mtu yoyote angeweza kupata bahati ya kumjibu zaidi ya huyo mtu wake tu ambaye ndiye alikuwa anamtafuta sana kwa udi na uvumba, na mpaka siku ile akalala kule kule Kibamba. Huyo binadamu leo alikuwa yupo mbele yake kwa mara ya pili katika maisha yake. Hakuwa ni binadamu wa kuonekana mara nyingi sana. Mwanga wa barabarani ulifanya Alexander amuone kwa usahihi kabisa mzee huyo. Hakuwa ni mzee sana kiumri, lakini umri wake ulikuwa umekwenda kiasi chake, japo haikuwa sana. Hakujua kabisa aanze kuuliza swali gani kwa huyo mtu, kwa sababu alibaki alikuwa amedoa tu akiwa anamshangaa. Kuna nyakati huwa zinakuja katika maisha mara chache sana, na kila pale ambapo zinakuja katika njia yako, basi hakikisha unazitumia vizuri, kwa sababu huwa zinakuja na kupotea. Siku ya leo inaweza kuwa moja kati ya siku zako bora sana katika maisha yako, za wewe kuweza kujua hicho ambacho una hamu nacho sana kuweza kujua. Ilikuwa ni sauti nzito ya mwanaume ambaye alikuwa anaonekana kuwa imara kweli kweli, lakini cha ajabu aliyekuwa anazungumza alikuwa na sura ya uzee. Alivyomaliza kuzungumza alikunywa pombe ambayo ilimfanya uso wake ukunjike sana kwa ukali. Ilikuwa kwenye kibati kidogo, na kisha akamrushia Alex ambaye huyo bado alidua kweli kweli. Pombe za hivyo huwa zinakuwa ni kali mno, na huwa zinatumika kwenye maeneo yenye baridi kali na barafu kwa ajili ya kuipatia miili joto na kufanya mtu kuweza kukaa sehemu zenye baridi kali na barafu kwa muda mrefu zaidi kuliko mtu yoyote wa kawaida. Hapo zamani nimeshawahi kujifariji na kujidanganya sana kwa kuhisi kwamba hakuna binadamu yoyote anaweza kusimama mbele yangu na kaondoka na ushindi katika mapambano. Imepita miaka mingi sana, hilo jambo halijawahi kabisa kunitokea. Lakini hapa juzi tu nilikimbia mwenyewe katika mapambano, tena mbele ya mtoto mdogo sana ambaye kiumri naweza hata nikamzaa kabisa. Alinifanyia kitu kibaya sana, akauharibu kabisa mpaka uso wangu. Shukrani zangu za dhati kabisa kwa yule mwanamke mjamzito ambaye alitokea pale. Yule bwana mdogo kusema kweli kabisa alikuwa anakwenda kuniua kabisa. Niliogopa sana siku ile kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kujua hofu ya kifo inakuwa vipi. Lakini juzi tena nimekwenda kukutana na mwanamke ambaye sijui kama ni roboti ama mtu wa kawaida, kama sio watu wake wa karibu kuja kumchukua pale. Na yeye alikuwa anaondoka kabisa na roho yangu. Nilimshukuru sana Mungu kwa kuiokoa roho yangu kwa mara ya pili tena na mabuti ya wale walinzi wake wawili. Anadaiwa kwamba ni mwanamke mwenye uwezo wa ajabu sana kimapigano. Sitamani kabisa atakuja kukutana naye tena. Kwa hiyo mambo machache alinipatia somo kwamba hii dunia iko na vitu vingi sana ambavyo sisi hatuvijui. Binadamu wanazidi kuwa watu wa kutisha zaidi siku hizi. Binadamu wanazidi kuwa watu wa kutisha sana. Na siku hizi wanafanya mambo ambayo nadhani hata shetani mwenyewe anaogopa sana kuyafanya. Siri zimebaki silaha kubwa sana za kuangamiza ulimwengu. Tangu hapo nimeamini wazi kabisa kwamba duniani kuna mambo mengi sana bado ya kujifunza. Na inanishangaza sana. Nimekutafuta kwa muda mrefu sana mzee bila kukupata wala kusikia habari zako zozote zile hata kwa siku moja tangu wakati ule mwanasheria mkuu aliponitoa jela ambako nilikaa kwa miaka miwili. Lakini wewe umenipata kiurahisi kabisa namna kama hii. Ulimwengu huu natamani hata kuukimbia kwa sasa. Nimekuwa nimeoga sana kusema ukweli. Nafikiri uzee unanijia kwa kasi sana. Alexander alikuwa anazungumza vile kwa hisia kali kweli kweli, na huku alikuwa anamalizia pombe hiyo kali ambayo aliinywa yote, na alitupa hicho kichupa, na huku machozi alikuwa anamtoka kwa namna vile ambavyo pombe ilikuwa ni kali. Siku zote binadamu wengi huwa wanajipatia uhakika sana katika vitu ambavyo hawavijui. Huhisi wanajua mengi sana na kumbe hawajui. Na ndio maana hata kupotea kwao huwashangaza wengi. Utasikia watu wanasema kwamba si jana tu nilikuwa naye, huyu kapotea vipi? Unapoisha ya maisha unatakiwa kujua kwamba kuna watu walishawahi kuishi kabla hata wewe hujazaliwa, na hukutegemewa kabisa kama utakuja kuwepo katika ulimwengu. Kwa hivyo usijipe sana imani ya kusema kwamba unajua mambo mengi sana wakati huyajue kabisa. Nina muda mrefu sana tangu nimerejea katika nchi hii, na nimeshuhudia mengi sana ambayo yanafanywa gizani, na mimi nikajifunza kuwa mtu wa gizani pia. Na leo naendesha nchi kwa namna ambayo mimi naitaka, na hakuna mtu yoyote anaweza kunipangia kwa chochote kile ambacho mimi nafanya. Napata kila taarifa muhimu ndani ya nchi hii kwa muda mwafaka kabisa, na hakuna mtu yoyote ambaye anajua hilo. Najua vizuri kabisa kesho rais atafanya kitu gani, atafanyia wapi na atazungumza kitu gani, na naweza kubadilisha pia kile ambacho yeye anataka kufanya kwa muda wote ule ambao mimi nataka. Na ni kweli kabisa kikafanyiwa kazi kile ambacho mimi nataka kifanyiwe. Lakini huko mkikaa na wenzako mnadanganyana tu kwamba fulani ndio ana nguvu zaidi. Hapo ndio binadamu huwa wanaanza kuaminishana uongo, kwa sababu wajinga ni wengi. Basi moja kwa moja huwa wanaamini hivyo vitu bila kujiuliza.
Yalikuwa ni maneno ya kushangaza kweli kweli ambayo hata Alexander mwenyewe alikuwa anazidi kuachwa njia panda na hawa wanadamu. Huyo mtu ndiye ambaye alikuwa anamtamkia kwamba anaiendesha nchi kwa namna ambavyo alikuwa anataka yeye, na muda wowote wale ambao wanaweza kufanya chochote kile ambacho yeye alikuwa anajisikia kufanya, na mahali popote pale, basi hakuna mtu yoyote anaweza kumpinga kwa chochote kile. Kwani mzee wewe ni nani haswa, na kwangu anahitaji kitu gani? Alikuwa anauliza vile swali Alexander kuhitaji kujua, kwa sababu mtu ambaye alikuwa anazungumza naye alikuwa anaonekana kumjua vizuri zaidi hata vile ambavyo alikuwa anajijua yeye. Hata sijui niseme kitu gani kijana wangu. Uwezo wako ni mdogo sana ndio, lakini wewe ni miongoni mwa vijana wangu watiifu sana, na huwa unazifanya kazi zako kama vile ninavyotaka mimi. Japo huwa na maamuzi ya kijinga sana kuna muda, lakini sio mbaya sana. Napenda sana utendaji wako wa kazi, na ndio maana hata nimeweza kuja mbele yako kama hivyo na umeniona. Wenzako hawajawahi kabisa hata kuniona katika maisha yao yote. Mpaka leo wanafanya kila kitu ambacho mimi nakihitaji bila kujua ni nani ambaye anawapatia hizo amri. Alikuwa anajibu vile mzee huyu. Jibu hili kwa bwana Alexander lilikuwa ni la uongo sana, kwa sababu hajawahi kabisa kuifanya kazi yoyote ambayo ilikuwa inahusiana na huyu mzee. Eti leo anakuja kumwambia kwamba ni miongoni mwa vijana wake watiifu sana, na eti alikuwa anafanya kila kitu ambacho alikuwa anamwagiza. Ni kivipi sasa wakati hajawahi kabisa kufanya kazi yake yoyote ile? Hapana mzee, haiwezekani kabisa hicho ambacho nasema, kwa sababu hakuna kazi yoyote ambayo mimi nimeshawahi kuifanya kutokea kwako. Unataka kunidanganya mzee? Utakuwa unazeeka vibaya sana we mzee. Alikuwa anazungumza vile kwa ujasiri kweli kweli bwana Alexander. Alikuwa anasema hapana kwamba mzee huyu alikuwa anaogopa. Wewe hapo ni mtu mwenye umri mkubwa sana, lakini katika upande wa akili yako wewe bado ni mtoto mdogo mno, na kuna sehemu za watu hawawezi kabisa hata kukupatia nafasi ya kuzungumza kitu chochote kile, kwa sababu utaonekana bado ni mpuuzi tu. Na hilo ndio tatizo lako wewe. Huwa unakurupuka mno kujiaminisha vitu ambavyo hata huvijui. Mtu ambaye unasema kwamba umeshindwa kunipata ndani ya miaka miwili katika nchi hii, ambayo wewe ndiye ambaye unaogopa zaidi na watu, unapata wapi jeuri ya kunibishia kitu ambacho nakisema mimi? Alikuwa anaulizwa vile swali jingine Alexander lilimpatia hasira kweli kweli kuitwa kwamba alikuwa hana akili. Yaani kwenye akili alikuwa ni kama zumbukuku tu. Alichukia sana kuitwa hivyo bwana Alexander. Alikunja mkono wake mpaka shati likapasuka kutokana na misuli kwa namna vile ambavyo ilikuwa imetanuka. Aliona kama huyo mzee alikuwa anamchezea mchezo wa kijinga. Alikuwa anahitaji kummaliza haraka sana kwa sababu aliona ni kama alikuwa anamharibia siku yake hivi ambayo hii ilikuwa imetoka kuwa nzuri kabisa kuliko siku zake zote alizowahi kuishi katika maisha yake haya. Kama kawaida yake bwana Alexander, japo siku ya leo hakuwa kabisa na visu katika kiuno chake, akajirusha kwa nguvu sana ili kusudi kuweza kumfikia huyo mtu, lakini akajikuta alikuwa anapiga hewa. Mzee huyu alikuwa anasikitika tu na mkononi mwake alikuwa ameshikilia karata zake tatu. Hakuwa na wasiwasi wowote ule. Alex alijiviringisha kama nungunungu mara baada ya kutua na kupiga ardhi tupu. Mikono yake ilikuwa inawasha mno. Alijishika na kuona kwamba kulikuwa na damu. Alimwangalia yule mzee na alikuwa anafuta damu kwenye karata zake, kumaanisha kwamba yeye ndiye ambaye alikuwa amemchoma nazo. Lilikuwa ni swali ambalo hata yeye asingeweza kabisa kukujibu, japo ndiye alikuwa anamhusika kwamba alikuwa amechomwa saa ngapi na hizo kadi. Alikanyaga chini na kisha kududa kwa nguvu akiwa anaruka upande ambao alikuwepo mzee yule. Lakini alishangaa kweli kweli kuona kwamba alikuwa anajibamiza vibaya mno chini kama vile mzigo uliokuwa amekosa kabisa mwelekeo. Karata moja ilimgonga kwenye uso wake akiwa haoni mbele, akadondokea chini vibaya mno na kisha kutegua mkono wake. Maumivu ambayo alikuwa anayapata aliyaelewa mwenyewe. Ndani ya dakika moja tu alikuwa yuko chini na huku alikuwa hajapata hata bahati ya kumgusa mzee huyo. Siku zote usipende kuigiza neno dharau inapofika sehemu ya kuyaokoa maisha yako. Ni jambo la hatari sana, na ndipo watu wanapoteza maisha. Hapa kama nilikuwa nataka nikumalize, basi ilikuwa ni kazi nyepesi sana kukuua. Wewe ndio mtu ambaye wanakuogopa zaidi katika nchi hii, kwamba ni muuaji hatari sana, lakini huna hata uwezo wa kusimama mbele yangu ukamaliza dakika moja tu ya mapigano. Nafikiri sasa umeshaelewa ni kwa nini wanasisitizwa sana kuwaogopa na kuheshimu sana binadamu.
Hii dunia sio kubwa kabisa kama watu wanavyodhania. Lakini kuifanya dunia kuwa ndogo, kichwa chako kinatakiwa kifanye kazi kwa spidi sawa sawa na mashine ambazo zinatumia umeme, kwa sababu dunia inakwenda kwa spidi kali sana. Nadhani umeniuliza mimi ni nani. Alimaliza kuzungumza maneno ya kumuonya Bwana Alexander, na huku alikuwa anamnyoosha mkono wake ambao ulikuwa umeteguka. Lilikuwa ni jambo la muda mfupi sana kumfanya huyu mwanaume mkono wake kunyoka kabisa na kuwa vizuri. Alikaa pembezoni kidogo mwa barabara, sehemu ambayo hata mzee huyu alikwenda kukaa, na huku alikuwa anashuhudia magari machache ambayo haya yalikuwa yanapita barabarani usiku huo. Alexander alipoa kabisa kama sio yeye. Hakuwa na nguvu kabisa hata za kugusa japo nguo ya mzee huyo. Walikuwa ni watu wawili tofauti kabisa katika dunia hii. Hapo alichokuwa anakisubiria na kuhitaji tu kujua huyo mzee alikuwa ni nani haswa na alikuwa anatokea wapi mpaka anamjua sana kiasi kama hicho, na ni kwa nini alimdanganya siku ile kwa kumjaza uongo wa kumpatia sehemu ambayo alikuwepo Ashrafu Ahmadi ambaye baadaye alikuja kumuua mwenyewe. Alikuwa anajiuliza vile tu maswali Bwana Alexander. Bado ulimwengu ulikuwa unaendelea kumfunza mtoto huyo ambaye hakufunzwa na mama yake, mara baada ya kuthibitishwa leo kwamba hii dunia sio kubwa kama watu wanavyodhani, bali dunia ni ndogo sana, lakini inahitaji watu wenye akili kubwa sana kupita kiasi, na ndio ambao kwao dunia ni ndogo sana. Vinginevyo hizo habari ungeisha kusimuliwa tu na watu. Alikuwa amechoka kweli kweli Bwana Alexander. Je, huyo mzee ni nani? Lakini pia hatima ya Jamali ilikuwa wapi? Tumeshuhudia vizuri kabisa akiwa anapigwa risasi nyingi katika mwili wake, akina Alexander pamoja na mkuu wa majeshi wakiamini kabisa kwamba wameshamaliza Jamali, walikwenda kumtupa mbali kabisa baharini. Jamali amekufa ama namna gani? Karibu sana tuendelee na sehemu hii ya 9. Tutarejea hapa tena katika wakati mwingine, lakini kwa sasa tuelekee upande wa pili. Tukielekea sasa upande wa pili, ulikuwa umepita mwaka mmoja tangu masekeseke kibao sana yatokee. Kuanzia sekeseke la Catherine kuweza kugundulika uwezo wake wa ajabu ambao alikuwa nao, Jamali kupigwa risasi 10 na kwenda kutupa baharini huko katika bahari ya Hindi. Alexander kuzimia mara baada ya kumwona mtu ambaye hakutarajia kabisa katika maisha yake, hali iliyompelekea kuogopa sana mpaka kupata mshtuko mkubwa sana na kuzimia, pamoja na mwanasheria mkuu ambaye huyu aliokolewa huko Medellin, Colombia, kuweza kurejeshwa katika mikono ya serikali, ambapo mkuu wa majeshi aliweza kuondoka naye. Huwezi kuitaja Afrika bila kutaja mlima Kilimanjaro. Wewe utakuwa hujui chochote kuhusu Afrika. Hauwezi kuitaja nchi ya Tanzania na uzuri wake wote bila kutaja mlima Kilimanjaro. Jua wazi kabisa kwamba hujui chochote kuhusu Tanzania na watu wake pamoja na vivutio vilivyopo kwenye nchi hii ya Tanzania. Mlima Kilimanjaro ndio kivutio kikubwa na bora zaidi Afrika na Tanzania kwa ujumla. Huo ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika, ukishika nafasi ya pili kwa upande wa dunia nzima. Pembezoni mwa vilele viwili vya mlima Kilimanjaro ambavyo hivi vinajulikana kama Kibo na Mawenzi, ilikuwa ni majira ya usiku sana leo. Unaonekana moto mkubwa sana ambao huu kulingana na baridi kali ambalo lilikuwa hapo, ukisaidia kuzalisha joto la kuliondoa baridi hilo kali. Mwanga wa moto huo unatusaidia kuona sura ya kijana mmoja ambaye huyu uso wake ulikuwa umechakaa kweli kweli kwa ndevu nyingi ambazo hizi hazijawahi kabisa kuona wembe ama mkasi kwa muda mrefu kweli kweli. Ukijumlisha na manguo ambayo alikuwa ameyavaa, basi moja kwa moja usingesita kabisa kuhisi kwamba huyo mtu alikuwa na kichaa, na hilo ungekuwa na uhakika nalo kwa asilimia zote. Kwenye huu moto hapa, kijana huyu alikuwa anachoma nyama ambayo hii ndio ilikuwa imebakia kipande kidogo sana, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba hakuwa ametosheka nayo. Akiwa hapo ameinamia tu kwenye huo moto, akasikia mchakato kama kulikuwa na kitu kilikuwa kinakuja upande ambao yeye alikuwepo. Masikio yake yalikuwa makini kweli kweli kusikiliza. Alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaujua huo mchakato ambao walikuwa anasogea upande huo. Alikuwa anaonyesha tumaini la kutabasamu kwa mbali sana, kwa namna vile ambavyo alikuwa amegeuka haraka. Hata kama kungekuwa na mtu hapo karibu yake, basi asingeweza kabisa kumwona. Alikuwa ni kama anapotea. Alikuwa anashuka kutokea juu ya mti na mkononi alikuwa na upinde pamoja na mshale. Alibinya jicho lake moja na huku alikuwa anaiachia mishale yake miwili. Kilisikika kilio kama cha mnyama, na mishale miwili ilikuwa imekwenda na sungura wawili ambao hawa walikuwa wanakatiza katika hiyo mitaa.
Walikuwa na bahati ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwao. Mara baada ya kuwamaliza hao sungura wawili, alikwenda kuwaokota na kwenda pale kwenye moto. Aliwachuna na kisu chake kidogo. Maji kidogo yalikuwa kwenye kopo ambalo hili lilikuwa limechakaa. Alikunywa kidogo na kisha kuendelea kuwachoma sungura wake vizuri. Hivi haya mambo umejifunzia wapi? Hiyo ilikuwa ni sauti ambayo ilimshtua kidogo, japo ni kama alikuwa ametarajia ujio wa huyo mtu kutoka upande wa nyuma yake, ambayo hakuwa ameitegemea kabisa kuisikia kwa wakati huo. Alikuwa ni mzee mmoja ambaye huyu alikuwa amebeba kuni, na muda huu alikuwa anaonekana alikuwa anaelekea hiyo sehemu ambayo huyo kijana alikuwa anachoma nyama yake ya sungura, na alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mzoefu kabisa. Umekaa hapo kwa muda gani mzee? Sauti nzito iliyokuwa na bezi ya kutosha ilisikika kutoka kwa kijana huyo. Alikuwa anaendelea tu kung'ata kipande cha nyama. Ni kama dakika 3 zimepita tangu nimesimama hapa. Nimeona mavitu ya ajabu sana ambayo sijawahi kabisa kuyaona kwako hata siku moja. Umenitisha sana kusema kweli. Binadamu unaweza vipi kupotea kirahisi sana namna kama hiyo? Unaweza kuniambia kwamba wewe ni mchawi? Mzee huyo alikuwa ametua kuni zake na kisha kujishika kiuno. Hali ya huyo kijana kuweza kupotea na kuwaua sungura wawili kwa mpigo kulimtisha kweli kweli mzee huyo. Japo alikuwa anaonekana wazi kabisa mishale ni yeye ndiye ambaye alikuwa amemfundisha kuishika. Lakini hata hivyo huyo kijana alimnyoshia mzee huyo kipande kikubwa cha nyama ambayo hii ilikuwa imeshaiva, na huku yeye alikuwa anaendelea tu kutafuna cha kwake. Mzee huyo alikuwa anataka akatae, lakini njaa ilimhukumu kabisa. Tumbo lilikuwa linamunguruma kwa njaa, kitu ambacho kilimfanya mpaka huyo kijana acheke sana. Ikamuia vigumu sana kukataa, ilibidi apokee tu nyama hiyo kwa sababu hakuwa na namna. Kilipita kimya sana, na huku alikuwa anaendelea kula tu. Yule mzee alikuwa ni kama alikuwa anataka kuuliza kitu, lakini alikuwa na sita. Yule kijana mara baada ya kumaliza kula sasa alinyanyuka na kumpatia ishara mzee huyo kwamba mfuate. Walipita sehemu ambayo alikuwa anaitumia kulala. Kwa chini kulikuwa na jiwe kubwa kweli kweli, na nyuma ya jiwe hilo kulikuwa kuna sadikika kwamba kulikuwa na majoka mengi kweli kweli ya kutisha, na ndiko huyo kijana alikokuwa anampeleka huyo mzee. Mzee huyo alisita kwenda, lakini kwa sababu alikuwa ni wawili akajikanza na kwenda. Hatua kama sita palikuwa na sehemu ambayo ilikuwa imetengenezwa vyema kabisa, palikuwa safi kabisa, hata mtu alikuwa anaweza kulala. Ni mara ngapi unakuja hapa? Yule mzee aliuliza vile swali kwa mshangao. Hii ndio sehemu ambayo mara nyingi sana huwa anapatikana. Kivipi na watu nalala pamoja kule, unasema kwamba huwa unapatikana hapa kivipi sasa? Hapana mzee. Wewe unaamka basi hata usiku wa manane kama utaniona kule hata siku moja. Majibu yake kijana huyu yalikuwa anampatia wakati mgumu kweli kweli mzee huyo. Unataka kusemaje? Nataka kusema kwamba hii ndio sehemu ambayo huwa anatumia kufanya mazoezi usiku wa manane. Mazoezi ya nini? Kwani unajua mimi ni nani mzee? Mimi sikumbuki kama nimeshawahi kukaa na wewe nikakuuliza kwamba wewe ni nani. Basi hilo ni kosa ambalo hutakiwi kabisa kuja kulifanya tena katika maisha yako yote. Kuishi na mtu ambaye humjui kabisa ni nani, alafu namwamini kwa asilimia zote, ni mbaya sana. Dunia siku hizi iko pabaya sana mzee wangu. Kama ni hivyo sasa wewe ni nani? Mimi naitwa Revocatus Johnson Malisaba. Nimezaliwa Dar es Salaam. Mimi ni komando ambaye nimesalitiwa na nchi yangu na nimepokonywa kila kitu ambacho kilicho changu katika maisha yangu yote, kuanzia familia mpaka maisha yangu mwenyewe. Nimekaa mbali na nyumbani kwa mwaka mmoja sasa. Nafikiri kila mtu anajua kwamba mimi nimeshakufa. Nadhani sasa ni muda rasmi kabisa kurejea nyumbani. Siendi kama binadamu wa kawaida kwa sababu nitakuwa na huruma nyingi sana, bali na kwenda kama kiumbe kingine kabisa ambacho kinatisha mno. Sasa hii ni sehemu ambayo nimeitumia kwa muda wangu wote kufanya mazoezi ya hatari mno, kiasi kwamba nimefikia uwezo ambao sitakiwi kabisa kupigana na mtu wa kawaida, kwa sababu naweza kumuua kwa sekunde moja tu. Upanga ukichomoka kwenye mkono wangu basi unatoka kwa spidi ya umeme vile ambavyo unawaka mtu anapokuwa anawasha switch yake ya umeme. Mikono yangu mzee ni mizito sana kwa sasa, japo ni mepesi kupita kiasi napoirusha.
Lakini kama itakupata mara mbili tu na ukabahatika kunyanyuka, basi lazima utakuwa na tatizo la mapafu kama sio kuvunjwa mwili wako wote. Lakini kingine ni kwamba natumia sana hisia kwa sasa. Kuanzia umbali wa mita 500 naweza kusikia kila kitu, hata kama hicho kitu kinajiongea taratibu sana kiasi gani, naweza kujua. Haya ni maisha ambayo hujawahi kabisa kuyajua kuhusu mimi tangu nikuokoe kuuawa na chui miezi minne iliyopita. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo ambaye kwa sasa tumeshajua kwamba ni Jamali mwenyewe. Mzee huyo alikuwa ametoa sana macho yake, binadamu ambaye alikuwa anamuona wa hovyo kabisa miezi yote, mpaka akaamua kuanza kumfundisha kutumia mishale na mikuki. Leo alikuwa anamwambia kwamba ni mtu hatari zaidi na alikuwa ni komando mkubwa tu ambaye alisalitiwa na nchi yake. Alikuwa anashangaa kweli kweli mzee huyo. Na huko sasa walifika vipi na walikuja kutafuta kitu gani? Ama ndio walikuwa wamekuja kujificha? Mzee huyu alikuwa anauliza vile swali. Mzee, hivyo unavyoniona mimi ni kweli kabisa wa kumkimbia mtu nikaja kujificha sehemu kama hii kweli? Sasa walifikaje huku? Ukihitaji kunijua vizuri zaidi mzee kiundani, mara baada ya mwezi mmoja njoo Dar es Salaam, nitafute kwa hiyo namba hapa. Alikuwa anazungumza vile Jamali, na huko alikuwa anampatia mzee huyo business card ambayo hii ilimwasha mzee huyo mdomo wazi kabisa. Hakuelewa kabisa Jamali hivyo vitu alikuwa anavitoa wapi. Naweza nikajua kwamba wewe ni miongoni mwa binadamu bora sana kwa sababu umeelewa namna maisha yanavyowatesa watu. Unaelewa shida ambazo binadamu wenzako wanapitia. Na ndio maana ulikubali kuishi na mimi kwa mwaka mzima, ikiwa hata unajua kabisa mimi ni nani. Nasema kwamba nakushukuru sana mzee wangu. Nilikuwa natamani sana kwenda na wewe, lakini kwa muda huu ninatakiwa kuanza kuelekea Kenya kwa sababu kuna mtu wa muhimu sana ambaye anahitajika kwenda kumuona. Imepita miaka 25 sijawahi kabisa kumuona hata siku moja. Mungu akubariki sana mzee wangu, lakini ipo siku tutakuja kuonana tena. Alikuwa anazungumza pale mtaalamu ambaye huyu amejitambulisha kama Levocatus Johnson Malisaba. Alikuwa anazungumza maneno hayo kwa hisia kubwa kweli kweli ambayo yalimkumbusha mbali sana mzee huyo wakati alipokuwa na familia yake. Alikuwa anadhani kwamba hapo mbele atakuwa anamuona kwamba ni mtoto wake kabisa wa kumzaa, na ndiye ambaye alikuwa anazungumza hivyo vitu. Wakati anaagwa alipewa na kikaratasi kingine ambacho hiki kilimtoa udenda kwenye mdomo wake mara baada kuziona tarakimu 10 kwenye karatasi hiyo iliyokuwa na muhuri wa benki na ilikuwa imesainiwa kabisa. Ilikuwa ni bilioni 1 ya Kitanzania. Ilikuwa ni karatasi ya hundi. Alikuwa anaweza kwenda katika benki yoyote kubwa na kisha kuchukua kiasi chake cha pesa hizo kwa muda wote ule ambao atakuwa anataka. Hakuamini kabisa hicho kitu. Aliinua macho yake ili kusudi aweze kumshukuru sana kijana huyo kwa hicho ambacho alikuwa amemfanyia katika maisha yake. Lakini kwa bahati mbaya hakumuona. Alikuwa ameshapotea Jamali. Mbele yake hapakuwa na mtu yoyote ule zaidi ya yeye mwenyewe peke yake. Hakuelewa kabisa kijana huyu alikuwa ameondoka saa ngapi wakati alikuwa naye sasa hivi hapa. Alikaa kwenye jiwe ambalo lilikuwa karibu na hapo, na huku alikuwa anatafakari maisha yake mapya jinsi anavyoenda kuwa. Alikuwa amepewa pesa nyingi kweli kweli mkononi. Kwa njia ya Tanzania zilikuwa ni pesa nyingi mno. Bilioni 1 zilikuwa ni pesa nyingi mno. Hakuamini kabisa mzee huyu kwamba hizo pesa alikuwa amezipata kwa kijana ambaye yeye kila siku alikuwa anamuona wa hovyo kabisa. Alikuwa anamuona ni mchafu kabisa ambaye huyo hatamaniki hata kumuona. Leo alikuwa anakwenda kuzimaliza kabisa shida zake ambazo zimefanya kuishi mbali kabisa na binadamu wa kawaida ambao walimtenga sana kwa kutokuwa na pesa za kuweza kuendana na ulimwengu wa sasa. Alilia sana kwa furaha mzee huyo. Maisha yake alikuwa anakwenda kama miujiza. Hata yeye hakuwa anaelewa kabisa ni nini Mungu alikuwa amekusudia katika maisha yake. Lakini kikubwa alishukuru sana Mungu kumpatia moyo wa kuishi vizuri na watu, kwa sababu kama ingetokea asingekubali kuishi na huyu kijana na kumsaidia, basi angefia huku huku milimani bila kuwa na msaada wote ule katika maisha yake. Alipiga magoti na kisha kumshukuru sana Muumba wake kwa neema ambazo alikuwa anaendelea kumpendelea hapa duniani. Aliangalia huku na huku na kisha kucheka kwa sauti kubwa kweli kweli. Alipaza sauti kubwa akiamini kabisa kwamba itamfikia mlengwa. Asante sana mwanangu, na naahidi kabisa kwamba nitakutafuta. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu kwa furaha kubwa kweli kweli. Alikuwa ni kama amepata ukichaa.
Alikuwa amejipatia pesa kiasi cha shilingi bilioni 1 kiwepesi sana kama hivi. Lakini wema wake ndio uliompatia nafasi ya kuzikunja hizo noti ambazo zinapendwa mno na ulimwengu wa sasa. Aliangalia huko na huko tena kama hakuna mtu yeyote aliyekuwa anamuona. Alikukunja kikaratasi hicho na kisha kukifungia kwenye nguo yake ya ndani kabisa, ambayo hii ilikuwa imekwisha sana, ili kusudi hata akikutana na hatari yoyote ile basi asije akakipoteza. Huenda lingekuwa ni kosa kubwa kweli kweli katika maisha yake. Hakukumbuka kabisa kwamba kulikuwa na nyama za sungura ambazo alikuwa amechoma. Mguuni alikuwa pekupeku, lakini spidi ambazo aliweza kuondoka nazo hapo usingeweza kabisa kumkamata. Hata kama ungekuwa na bodaboda usingeweza kabisa kumkamata. Alikuwa anahitaji kufika duniani, na maanisha kutoka mlimani na kwenda sehemu ambazo watu wanaishi maisha ya kawaida, na jinsi ya kutoka sehemu zenye ulinzi angejua yeye. Lakini kile ambacho alikuwa anajali, alikuwa anahitaji kwenda kuyaishi maisha mapya kabisa ya kitajiri ambayo alikuwa ameyaota kwa muda mrefu, na hatimaye sasa ameamka na kisha kuyapata siku hiyo hiyo. Alishika kweli kweli na alikuwa anaongeza kasi ya kukimbia. Achana na kitu ambacho kinaitwa pesa. Hiyo kwa sasa imebeba 90% ya furaha za watu katika dunia. Na ndio maana mzee huyu alisha kwamba umri wake ulikuwa umekwenda sana, lakini bado alikuwa amepata nguvu kubwa kweli kweli ya kukimbia. Bwana Jamali, kumbe tumeona kwamba ni mzima wa afya. Mara ya mwisho kabisa tunakumbuka vizuri alitupwa baharini mara baada ya kupigwa risasi nyingi kweli kweli na Alexander. Bwana, alipona vipi mpaka anaibukia huko katika mlima Kilimanjaro? Na sasa tumeona wazi kabisa kwamba alikuwa anasema anaelekea Kenya kwa ajili ya kumuona mtu ambaye hajamuona kwa miaka 25. Na sisi tunajua wazi kabisa kwamba huenda huyu mtu ambaye alikuwa anamsemea hapa ndio alikuwa ni dada yake. Je, alipona vipi Jamali kutoka kwenye kile kifo ambacho tuliona kilikuwa kimemfika? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 10. Tutaanzia hapa hapa ambapo Jamali pamoja na mzee huyu walikuwa wameachana huko milimani na kila mtu alikuwa anashika njia zake mara baada ya mwaka mmoja kupita. Mimi naitwa Felix Mwenda.